المسلمين، إننا اليوم في آخر خلافة الصديقية رضي الله تعالى عنه. Leo kama nilivyoahidi, tupo katika kuimaliza historia ya Bwana Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na tuliona katika ghazwatu Yarmouk au vita vya Yarmouk ujumbe uliokuja kutoka Madina tuulinu an wafati Abi Bakr. Ujumbe huo ukiweka wazi suala la kwamba Abu Bakri tayari dhaqa ma dhaqahu an-nabiy sahibuhu, ameyaonja yale aliyoyaonja rafiki yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na barua vile vile ilikuwa ikitangaza kwamba Khalid ibn al-Walid ameuzuliwa kama kiongozi mkuu wa jeshi lililokuwa katika vita vya Yarmouk, na akachukua mahala pake aminu hadhihi al-umma Sayyiduna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu. Nikaeleza kwamba leo biidhnillah tutataja mwanzo wa maradhi yake ya mauti Sayyiduna Abu Bakr. Yaqulu ulama at-tarikh inna sababa humma Abi Bakr annahu ihtasala fi yawmin ashadd buruda. Anasema Abu Bakri maradhi yalimwanza wakati alipokoga siku ya baridi kali mno. Alianza kupata homa baada ya kukoga maji yalikuwa baridi wakati wa baridi. Fa akhadha aljismu yartaish, mwili ukaanza kutetemeka na kupata homa kuanzia pale. Homa ile ilimchukua kwa muda gani Abu Bakr? 15 yauman. Aliumwa Abu Bakri kwa muda wa siku 15. Walhumma tauzuhu azza kama azza binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Homa ikaendelea mpaka akashindwa Abu Bakri kutoka kwenda kusalisha. Kwa sababu kiongozi ndio alikuwa imamu wakati huo, yeye ndo ana jukumu la kuongoza sala kama alivyokuwa Mtume. Na Abu Bakri aliposhindwa kuingia msikitini kuiongoza sala, akamwamrisha Umar asalishe kama alivyoamrishwa yeye na Mtume asalishe. Na kumwamrisha Umar asalishe ilikuwa ishara vile vile kwamba anataka Umar awe kiongozi baada yake yeye. Abu Bakri akamwambia Umar, salli binnasi ya Umar, salisha watu ewe Umar, kuwa imam. Umar akasalisha. Walamma ishtadda alayhi almarad, maradhi yalipomzidia Abu Bakr as-Siddiq, akaona kwamba hali hii sasa hivi inaonekana ni rafiqul a'la. Daa Abdurrahman ibn Auf, akamuita sahaba mkubwa anaitwa Abdurrahman ibn Auf, akamwambia ya Abdurrahman, akhbirni an Umar. Abdurrahman, nimekuita hapa, hali yangu unaiona, na ulikuwepo wewe siku walipokhtalifiana Waislamu baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikaribia kufitinishwa Waislamu, tukakaribia kuingia katika fitna kubwa. Usije mtihani huo ukatupata tena baada ya mimi kuondoka. Akhbirni an Umar, na kutaka ushauri, niambie Umar unamuonaje? Shura Waislamu, usifanye jambo bila kuwashauri wenzako. Mtu huyu anaitwa mustabidun birrai, mtu ambaye hashauri wengine anaitwa mustabidun birrai, wanamuita kwa Kiingereza arbitrary au nani anaitwa dictator. Anapoona jambo ndo hilo hilo anatoa maamuzi bila ya kuwakalisha wenzake, akawashauri kuhusu lile jambo.
Akasikiliza rai za wengine, ndio baadaye akatoa uamuzi, la yeye analoliona yeye ndio atalosema. Uislamu haukuja kufundisha hivyo. Uislamu ulichofundisha ni kipi Waislamu? Washawiruhum fil amr, wewe Muhammad washauri hao masahaba katika jambo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, baadaye ukishaamua kwamba jambo ni hili, tegemea kwa Mwenyezi Mungu, lakini baada ya mashwera, baada ya kushauriana. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wa amruhum shura bainahum, na Waislamu mambo yao yote ni kushauriana kati yao. Tufanye nini? Tufanye hivi. Naona hili sio sahihi, tufanye hili. Naona njia hii itakuwa ngumu, tufanye njia hii. Wanashauriana mpaka mwisho wanapata solution ya jambo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwa misingi hiyo. Na leo Uislamu umepata baraka na umekuwa mkubwa na nguvu kwa sababu ya system ya shura au ya shura aliokuwa nayo Bwana Mtume na sahaba zake. Baadaye jeshi la watu 12,000, combination kati ya Mayahudi na mushirikina wa Makka, liliazimia kuja kuingia katika Madina ya Mtume, kuja kuvuruga Uislamu na kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana habari, Jibril akamshukia, akamwambia, unajua kunaendelea nini sasa hivi ewe Muhammad? Akamwambia la. Akamwambia basi kuna jeshi la watu 12,000 yataqaddam, linakuja likija, na jeshi hilo baada ya muda tulitaingia Madina. Jeshi ambalo wanahistoria wanasema linazidi idadi ya wakazi wa mji wa Madina. 12,000 walikuwa hawafiki watu wa Madina, pamoja na watoto na wanawake na wazee. Leo jeshi hilo lilokuwa linazidi idadi ya wakazi wa mji ule likiingia pale litafanya nini? Na limeazimia kung'oa mizizi ya Uislamu na mwanzilishi wa da'wa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhbiruni, niambieni ndugu zangu Waislamu, 12,000 itakapoingia ndani ya mji ambao wakazi wake hawafiki idadi ile, utakuwa na a lot of destruction. Lazima destruction ya hali ya juu, uharibifu mkubwa. Sasa Mtume anaambiwa na Jibril kwamba jiandae, kama hujajiandaa hilo jeshi ndo linakuja. Famadha yafalu nabii, afanye nini bwana Mtume? Kawaita sahaba, ashiru ilai, ashiru ilai, nipeni ushauri wenu, nipeni ushauri wenu. Kwa nini unaomba ushauri kutoka kwetu na wewe ni muha ilai, na wewe ukisema jambo ndo hilo hilo kwamba ni muayyadun min qibali alhaq, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa nini Mtume anawaita watu, tena watu wadogo, awaambie nipeni rai zenu, wakati yeye ni saib katika mambo yake? Anataka kutuonesha watu wanaishi hivi, anataka kutuonesha kwamba ukiwa ni kiongozi wa watu wale unaowaongoza basi mwashirikishe katika mambo. Anataka kutuonesha arwa wal amthila katika maisha ya kila siku. Anataka kutuonesha watu tunavyoishi ndio hivi. Lakini wapi? Mshairi anasema laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Utasikilikana kama unamnadia mtu alikuwa hai, lakini mtu unayemwambia ana uhai kisha kufa. Kwa hiyo atakusikiliza vipi? La hayata liman tunadi. Sisi Waislamu tuna uhai mara mbili. Ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Enyi mlioamini, muitikieni Mungu wenu na mumuitikie mtume wenu wakati wanapowaita katika jambo lenye kukupeni uhai. Kwa nini tunaitwa katika jambo lilokuwa kwani tumekufa sisi? Tuko hai. Limadha? Kwa nini basi tuitwe katika uhai maadamu tuko hai? Ina maana kuna uhai mwingine ambao sio huu wa kuvuta oxygen. Kuna uhai mwingine, uhai wa kumjua Mungu na kwenda kwa system ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha. Kwa hiyo anasema muitikieni Mungu wenu na mtume wenu kama watakuiteni katika jambo linalokuhuisheni.
Ashiru ilayya, nipeni ushauri wenu, mnasemaje sahaba? Jibril kisha kuja ananipa habari, na kila jambo akilifanya mtume anaelezwa. Wanashangaa wenyewe, au kuna leakage inatoka tukitoa habari zetu anapelekea Muhammad. Nani anampelekea Muhammad habari zetu? Ndio Abu Jahal siku ya bunge la makafiri katika Darun Nadwa, kuna jumba alikuwa akiliita Darun Nadwa, yani jumba la mikutano. Wakaambizana, Abu Jahal akamwambia, jamani, kimya, idha tahaddathtum anhu fatahaddathu sirran, mkimzungumzia Muhammad iwe ni siri, siri kali kabisa. Limadha? Kwa nini iwe ni siri? Lianna ilahahu idha sami'a sayukhbiru Muhammad, kwa sababu Mungu wake atakaposikia atampa habari zote Muhammad. Kwa hiyo iwe siri kabisa, eti Mungu pia asikii kwa ile siri watakayozungumza. Bwana Mtume saw sallam ameteremshiwa aya, anawaambia waambie makafiri, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yani fanyeni siri au mfanye dhahiri mambo yenu, lakini Mwenyezi Mungu anayajua yawe kwa siri yawe kwa dhahiri. Anajua mja wangu sasa hivi ana target ya kusema kitu fulani, kabla hajakisema Allah anajua utakisema. Ya'lamu khaifata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, anajua macho yameazimia kitu gani, anajua nyoyo kimeficha nini katika moyo wa binadamu. Sasa nyewe mnasema zungumzeni kwa siri ili Mungu asisikie wapi? Ya'lamu daqa'iq al-akhbari wa adhaima, makubwa kwa madogo Mwenyezi Mungu anayajua, anayajua. Kwa hiyo ashiru ilayya, nipeni ushauri wenu, mnasemaje? Kila sahaba wakafikiria mbinu za kufanya kuokoka na halaki ya makafiri. Kasimama sahabiyul jalil Sayyiduna Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Salman al-Farisi alikuwa mtu wa kutoka Fursi, Farisi, kakulia katika nyumba ya kuabudu moto, kakimbia katika nyumba hiyo kwenda kamtafuta Mola mmoja. Haikuingia katika akili yake kwamba moto ni Mungu anaabudiwa. Akakimbia kwenda kuitafuta haki na akaipata, akaenda mbele ya Mtume Muhammad akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Mtu huyu kasimama mbele ya Mtume anatoa na yeye ushauri wake, anasema ya Rasulullah, ewe Mtume, lamma kunna fi biladi Faris, sisi tulipokuwa tukiishi katika miji ya Faris, kunna idha khusirna khandaqna alaina, tulikuwa tukizingirwa na maadui wakiwa wametuzunguka kila aina, jeshi likawa kubwa, basi sisi hutoa idea ya kuchimba khandaki refu, fayaqulu bainana wa baina a'daina, khandaki lile likawa linatuepusha, linaweka mbali, wanakuwa maadui isolated kule na sisi tuko upande mwingine. Hii ya Rasulullah ilikuwa ikifaulu sana katika mambo makubwa kama hayo ya kivita. Wa ana ara an nukhniqa alaina, an nukhandiqa alaina, mimi naona rai hii tuifanyie kazi, si tuchimbe shimo ambalo watashindwa kupenya katika mji wetu huu. Kama jeshi la watu 12,000 ya Rasulullah likiingia hapa litafanya ufisadi, kwa hiyo tuchimbe khandaq. Bwana Mtume akafurahi, akatabasam mbele ya sahaba zake, akasema hiyo ndo rai tutakayoitumia. Akawatoa watu, akawagawanyia kila mahala katika shibri za kuchimba, kapima kwa dhiraa zake zaidi ya dhiraa 40 kwa ajili ya kuchimba shimo litakalokuwa ni hailun bainahum wa baina alkafara. Likachimbwa shimo kubwa. Makafiri walipokuja wanataka kuvamia Madina, wanapata mbele yao shimo kubwa ambalo hawezi kuvuka pale ndani, hawawezi abada. Ikabidi wanazunguka huko kwa huko, wanazunguka wakiuma vidole, wanasema hadhihi makidatun lam taarifuha al-arab, hivi ni vitimbi ambavyo hawa Waarabu wamesoma wapi? Hawakuvijua. Wanakuwa wanasema sema ovyo ovyo kule, lakini wameshindwa kupenya katika ngome ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida ya mashura, faida ya mashura ya watu kukaa wakashauriana. Wanapatikana watu wana idea mbalimbali.
Wanapatikana watu wengine intelligence katika mambo yao, wanawaza mbali, wanaona mbali. Usijione tu kwamba mimi maadamu kadha kadha intelligent na naweza kusema kitu kikawa ndio hicho hicho. Hapana, namsikilize na mwingine na mwingine na mwingine. Usiwe anani anani, maana selfish, ukawa unataka rai yako ndio hiyo hiyo. Hapana, utakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Abu Bakr anamuita Abdurrahman ibn Auf, anamshauri, akhbirni an Umar, hebu nieleze kuhusu Umar, ataweza kuwa khalifa? Kwa sababu tunamtizama mtu, tunamtizama hali yake, je, ataweza? Kwa sababu kuna ubaya wa jambo kwamba likategemezwa kwa mtu ambaye haliwezi. Sayyiduna Muhammad kawahi kusema, nasema idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, kama jambo atatwikwa alibebe na kubebeshwa yule ambaye si mtu wa jambo lile, maanake si hodari wa jambo lile, basi subirini kiama, yani kiama chake lile jambo ni kuharibika. Atakapobebeshwa mtu mzigo asouweza ataanguka nao. Ndio Mtume anasema idha usida al-amru ila ghairi ahlihi, atakapotwikwa mtu jambo ambalo si hodari wa jambo lile, fantadhiru saa, subirini kuharibika kwa jambo lile. Kwa hiyo nakushauri wewe Abdurrahman ibn Auf, je, kaifa tara, unamuonaje Umar? Ayastati, ataweza kuhamili jambo hili awaongoze Waislamu kama alivyoongoza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kuwapoteza? Abdurrahman akamwambia, ya sayyidina, ya Abu Bakr, ewe Abu Bakr, anta a'lamu bihi minni, wewe unamjua zaidi Umar kuliko mimi, wewe unamjua zaidi Umar kuliko mimi. Abu Bakr akasema wa in, yani japokuwa mimi namjua zaidi kuliko wewe, lakini nieleze na wewe unavyomjua. Abdurrahman akasema la adhunnu fi Umar illa khairan, mimi sioni jambo lolote kwa Umar isipokuwa kheri kabisa. Innahu khairun, na Umar ni mmoja katika watu bora kabisa katika society ya Kiislamu. Kama mbele akamwita Aba Abdullah, ya Uthman halumma ilay, akamwita Sayyiduna Uthman ibn Affan, ya Uthman kaifa tara Umar? Anamshauri Uthman, unamuonaje Umar? Sayyiduna Uthman akamwambia, innani a'lam anna sariratahu khairun min alaniyatihi, mimi ninavyomjua Umar na kumdhania undani wake ni bora kuliko ule udhahiri wake. Kwa hiyo ni mtu safi kabisa, na kama umeazimia kumpa kitu Umar mpe bila wasiwasi wowote. Akasema nenda ya Aba Abdillah. Akamuita sahaba mwingine anaitwa Usaid ibn al-Hudayr, akamshauri, akampa ushauri mzuri. Akawaita masahaba wengi siku hiyo kutaka ushauri wao, na wakampa ushauri mkubwa kwamba Umar anafaa. Na walikuwepo vile vile wapinzani, mahala popote hawakosi watu wanaoagree na wengine kudisagree katika jambo hili. Ni nature ya maisha, tabiatul haya. Mahala popote huwezi kupendwa na kila mmoja, lazima wengine watakwenda kombo, yaani wengine hawatakuwa katika njia unayotaka wewe, watamili kidogo. Wengine watakupenda, wengine watakuchukia. Naam, huwezi kuwaridhisha wote. Kaniambia siku moja mzee wangu pale, if you want to please all you will please none. Kama unataka kuridhisha wote utaridhisha hamna kitu, sufuri. Kwa hiyo utakwenda, lakini wengine watakuwa nyuma yako hawakuridhika na maamuzi yale, na mara nyingine watakuwa sawa, mara nyingine watakuwa wrong. Sasa Sayyiduna Abu Bakri alipowashauri wale katika mambo, wengine hawakupenda kwamba Umar awe ni khalifa wa Mtume baada ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Siku hiyo Abu Bakri yuko ndani kalala taabani, wakaingia katika nyumba wakamwambia, madha anta qailun li rabbika ya Aba Bakr, Ewe Abu Bakri, utakwenda kusema nini mbele ya Mola wako? Idha sa'alaka, atakapokuuliza Mola wako, anistikhlafika an Umar, wakati umemtawalisha Umar baada ya kuondoka wewe, wa anta ta'lamu ghilzatahu, na wewe unaujua ukavu wa Umar na vishindo vya Umar na vile alivyokuwa jabari Umar, unamtambua. Mola akienda kukuuliza utamjibu nini siku ya Kiyama? Abu Bakri akisema ajlisuni, hebu jamani nikalisheni. Kukaa pia alikuwa hawezi mpaka anyanyuliwe. Kauli hii inamaanisha alikuwa taabani. Ajlisuni, nikalisheni. Wakamnyanyua akasimama akakaa kitako. Abu Bakri akajibu akasema, atukhawifuni birabbi, mnaniogopesha, mnanitia hofu mbele ya Mola wangu, kwa kuwa nitamtawalisha Omar baada yangu, mnanifanya niwe muoga kwenda kukutana na Mola wangu sababu nimelifanya baya. Aqulu lahu, nitamwambia Mola wangu siku hiyo atakaponiuliza, kwani ukamtawalisha Omar? Aqulu lahu laqad istakhlaftu man huwa khairu, nimemtawalisha nilomuona bora, mbora wao nimemtawalisha. Khairuhum ni mtu alokuwa bora katika society walikuwa wakiishi wao, ndivyo nitakapomjibu Mola wangu. Wa inni la adhunnu bihi khairan, mimi ninavyomfikiria Omar kheri tupu alokuwa nayo, kheri tu. Adhunnuhu sayadil, ninavyodhania mimi, ninavyowaza mimi kwamba Omar atakuwa mwadilifu katika mambo, atakuwa mwadilifu. Naam, na hii ni farasa, mtu kudhania jambo na akasibu katika dhana yake. Sayyiduna Abu Bakr anasema inni adhunnuhu sayadilu fi hadha al-amr, ninavyodhania mimi Umar atakuwa mwadilifu katika jambo hili. Hii ni farasa Waislamu, tutaiona na itathubutika farasa hii wakati tutakapoisoma historia ya Sayyiduna Umar. Mnadhania kwamba ni mwadilifu katika jambo hili, na watu watatu walifanya farasa wakasibu. Wanachuoni wanatuambia afrasu nnasi thalathatu, watu walowaza na wakasibu katika mawazo yale ni watu watatu. Nani mtu wa kwanza? Azizu Misra, ni yule waziri wa Misri. Misri kulikuwa na waziri na mfalme. Waziri ni yule alomnunua Sayyiduna Yusuf alayhi salam, washarauhu bithamanin baksin darahima maaduda, walimnunua kwa bei duni thamani. Aliponunuliwa akamkamata mkono anampeleka nyumbani kwake. Waqala alladhi ishtarahu min Misra limraatihi akrimi mathwa, alipomnunua tu kamwambia mkewe, akrimi mathwa, mkirimu huyu, mtukuze huyu, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huyu ninavyodhania mimi atakuja kutufaa au tumfanye ni mwanetu. Dhana yangu mimi inanipelekea kwamba huyu atatufaa katika mambo. Na ukisoma historia kisa cha Yusuf katika surati Yusuf utakuja kuona namna alivyowafaa. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un 'ijaf wa sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat. Mfalme alipoota ndoto kwamba anawaona ng'ombe saba waliokonda wanakula ng'ombe saba walionona, akawauliza makuhani wake, jamani, nipeni habari ya ndoto hii inamaanisha nini? Makuhani wake wakamwambia, adghathu ahlam, hizo ni ndoto za kiibilisi tu, hazina maana yoyote. Akasema, abadan, kama hamuna elimu ya ndoto semeni tu. Wanaogopa labda wataachishwa kazi au nini, wakikosa kutafsiri ndoto inavyolagaa, wanamwambia hizo ni adghathu ahlam, ndoto za kiibilisi. Kusema la, kuna mmoja pale alikuwa jela na Yusuf aliota ndoto ya kwamba kazi yake yeye atakuwa asiru khamrin, mwenye kutengeza pombe kwa ajili ya bosi wake. Yusuf akamwangulia ndoto ikawa kama alivyoanguliwa. Aliposikia ndoto ile akasema, akamwambia mfalme, ana unabbiukum bitawilihi fa arsilun, Mimi nitakuelezeni maana ya ndoto hiyo, lakini sharti nitumeni niende. Yusuf ayuha siddiq, nitakwenda kwa Yusuf, yeye yuko jela, na huko nitakwenda kumuuliza ma tafsiru hadhihi ruya, atakuja kutueleza. Kwa hiyo arsiluni, akatumwa akaenda kamuuliza Yusuf ayuha siddiq, aftina fi sab'i baqaratin simani yakuluhunna sab'un ijab wa sab'i sumbulatin khudr wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Yusuf, tueleze nini maana ya ng'ombe iliyokuwa migombe mikubwa imenona inatafunwa na ng'ombe waliokonda, maana yake nini? Yusuf akamwambia that is a simple mathematics, hesabu rahisi tu. Hilo ndo jambo lililokushughulisheni mkashindwa kujua. Akamwambia tazrauna sab'a sinina da'aban, nyie mtalima miaka 7 mfululizo, fama hasadtu, kile mtakachokivuna katika mazao basi msikitumie ovyo kwa israfu bure bure. Fadharuhu fi sumbuli, ekeni akiba vizuri kabisa, kwa sababu baada ya muda huo kutakuja miaka 7 iliyokuwa ya njaa. Miaka 7 hiyo ndiyo ng'ombe wale 7 waliokona. Miaka 7 ya njaa itaila miaka 7 ile ambayo mmelea, mmevuna, mmechuma ya mazao makubwa. Kwa hiyo ng'ombe waliokuwa wamenona ni miaka 7 tulolima tukapata faida. Ng'ombe waliokuwa wamekonda ni miaka 7 itakayokuja itakayokuwa na njaa. Kwa hiyo yakulna ma qaddamtum lakum, itakula miaka 7 hii, kitakachotumika ni kile cha miaka 7 iliyopita, isipokuwa michache hivi. Kwa hiyo nakupeni tahadhari mapema kwamba fanyeni hesabu zenu zote, lakini israfu isipatikane. Chungeni katika matumizi yenu ya chakula, la sivyo mtakuja kuangamia na ukame. Akaja akampa habari mfalme, akasema nani alokupa tafsiri hii? Akamwambia Yusuf, yule kijana alofungwa kule, kafungwa kwa dhulma, kamtaka mke wa mfalme kumtaka Yusuf. Alipoingia baba wa nyumba, anakuta kwamba mambo yamekuwa vile, mtoto mwanamke anamkamata Sayyidina Yusuf nguo yake mpaka anaichana, anamvuta katika upande wake kwa ajili ya kutaka kufanya machafu. Yeye ameambiwa akae naye, pengine atatufaa au tumfanye ni mwanetu, ni mtoto wetu. Yeye kumbe kishafikiria mengine. Kila siku anamwambia Sayyidina Yusuf mambo ya ghazal, ya kumghazal, yani Yusuf, ma ajmala sha'r, ni uzuri ulioje wa nywele zako, ma ajmala ainai, uzuri ulioje wa macho yako. Kila siku anampa maneno yale ya kumfanya. Na siku hiyo akavaa nguo ambazo kwamba ni raqaq, nguo nyepesi, wanaita transparent, unaona mpaka kule ndani kulivyo, kwa ajili ya fitna ya kutaka kumvua Yusuf katika imani yake au muingize katika ubaya. Lakini Yusuf akasema maadha Allah, maadha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu mie, najilinda na Mwenyezi Mungu, siwezi kabisa kufanya kitendo hicho. Tena kitendo hicho akakifanye sehemu ambayo kwamba mfalme ndiyo anaandaliwa katika kitanda cha fahri, katika jumba la fahri na mwanamke mrembo. Angalia, ilikuwa jihadi kubwa kwa Sayyiduna Yusuf ndani ya baitun kasru al-Aziz, jumba la Aziz la waziri, mke wa waziri, waziri al-Misr. Sayyiduna Yusuf anasema maadha Allah, hapana, Mungu aniepushie mbali habari hizo. Vijana wetu wa karne hii ya 21 je, wanaposikia habari hizo za Yusuf wanakamata kidole, wanasema ah, isingekuwa mie hapo basi. Yani anajuta kuona Yusuf aliposema vile, sema maadha Allah. Na we iga kama hutotengwa katika jamii, iga kama hutotengwa. Apite mrembo pale, amevaa microchip na kabu na ali, ametia lipstick, tafikiria tomato ameuma, baadaye akuite akwambie njoo bwana, leo nakuhitaji mpaka usiku mpaka asubuhi mie na wewe. Hebu sema maadha Allah, akhafu Allah. Wenzake atakwambia la, ebo ebo, wewe unaitwa unakataa, usije tena maskani yetu, hatukutaki. Pumbavu mkubwa, watakutukana. Kwa nini? Kwa sababu umejitenga.
Umejiepusha na kitendo ambacho unakiona kwamba kinaitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaiona kwamba hii ni fursa dhahabia, golden chance ya kufanya, kumbe ni golden chance ya kufanya machafu, utakwenda kukikuta siku ya Kiyama. Tumesema man zana khalaa imanahu kama yakhla'u alqamisu min fawqi rasi, mwenye kuzini anaivua nguo yake, anaivua imani yake kama vile mtu anapovua nguo akaitundika ukutani. Zina inavua imani ya mtu. Sasa kijana wa Kiislamu akijiweka mbali na zina, kajiweka mbali na kitu hatari chenye kudestroy imani yake na maisha yake. Naam, sio kwamba unapoona kwamba umeitwa ndio useme ni golden chance. Sio golden chance, ni halak, ni fasad, ni abath, ni kitendo ambacho hawakifanyi isipokuwa majuhali. Ndio maana Sayyidina Yusuf akisema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kaona kwamba kitendo hiki anachokifanya ni dhalimu nafsi, dhalim. Lakini sisi tutafanya encouragement, bwana nenda, nenda, hii chance bwana ndio imeshatokea hii, nenda bwana, alfursatu la tatakarrar, opportunity never come twice. Utaona unakupa na mashairi utafikiri alfu lela ulela, kwa ajili ya kukuhimiza wewe ufanye vichafu. Sayyiduna Yusuf alayhi salam kasema la, haiwezekani, lakini kamkamata kwa nguvu yule bibi. Waqaddat qamisahu min duburi, akaichana nguo yake kwa mgongo. Alipoingia Azizu akamkuta, wa alfaya sayyidaha lada albab, akamkuta mumewe tayari kashafungua milango, anaona hali ndio inavyoendelea pale, wanachaniana nguo. Akaanza kutamka yeye haraka haraka, ma jazau man arada bi ahlik sua, atapata malipo gani mume wangu yule anayetaka kumbaka mkeo? Tena hajajibiwa, akajibu yeye, illa an yusjana wa adhabun alim, apelekwe jela tu huyo au apate adhabu kali. Hivi ni vitimbi vya wanawake. Mtume kavisifu vitimbi, Mwenyezi Mungu kavisifu, kavizungumza katika sura hiyo hiyo, anasema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, vitimbi vyenu ni vikubwa, vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Anaweza kupanga plani mwanamke, huwezi kuamini. Wengine ninavyosikia wanawavalisha wanaume baibui, kisha wanawapitisha katika bedroom yake, mumewe yuko pale pale anakula, kisha anamwimbia utalishwa shani moja, utalishwa shani. Anakula mtu anaona shugani kaingia, kumbe analishwa sahani moja, maana yake mume mwenzake anaingia pale ndani bila hajui kitu. Washaiu bishai yuzkar. Yuko bibi mmoja alizini siku za mbele huko, akaona kwamba mimi nifanye nini niokoke, mumeo kishapata habari. Akamwambia kama hujazini, kesho tutakupeleka mahakamani mbele ya kadhi, uwape viapo vitatu, wallahi billahi tallah, kama hukuzini Mwenyezi Mungu ndo atatawala mambo yako. Akasema niko tayari, nitakwenda kuwapa viapo vitatu. Na kitendo kibaya akafanya kweli. Usiku ule akawaza, nitafanya nini mimi kutoka katika halaki hii? Ni hapo viapo vitatu mie ni ape, haiwezekani. Kenda kwa mama yake mzazi, akamwambia mama, kesho ni siku ya hukumu na nitaapishwa viapo vitatu, na mimi tendo hili nimefanya kweli. Sasa nikiapa mie kama sijafanya, uoni kwamba nitapata hilaki mimi kwa Mungu? Akamwambia, mwanangu, usijali, hilo sio jambo la kubabaisha sisi wanawake. Akaambia, nini unaniambia? Akamwambia, kesho utakapoulizwa na kadhi, je, bibi wewe umezini? Sema sijazini. Kula kiapo, uko tayari? Sema niko tayari. Kiapo chako wewe kula, utasema wallahi billahi, tena na confidence useme ukiwa shujaa, billahi tallahi, na hapa kwa majina matatu hayo, sijazini kuanzia kuacha ziwa la mamangu, sijazini. Sema hivi. Sasa lakini mimi nimezini kweli. Kaambia wewe subiri, njoo hapa. Siku ile unapita unakwenda mahakamani, pita hapa. Kapita asubuhi yake kwa mamake, mamake akamuingiza ndani, akamtolea ziwa, akaambia haya, anza kazi yako. Akampa ziwa, akanyonya. Mtoto mwanamke mkubwa kishaolewa ananyonya nini?
Lakini anataka yale aliyoyasema yawe ndiyo kweli kweli. Kanyonya ziwa mpaka baadaye akamwambia nenda. Sasa akikuuliza kadhi, je, umezini? Sema kuanzia kuacha ziwa la mamangu sijazini. Akenda akaulizwa na kadhi, je, uko tayari kuapa? Akasema ndio, ndio niko tayari. Utaapa? Mumewe akasema hivi, mtu aina gani huyu? Mmemuona kwa macho yangu, yuko tayari kuapa. Tena akasema wallahi billahi tallahi, sio tu kwa muda huu kadhi, kuanzia niache ziwa la mamangu mimi sijafanya zina. Kadhi akaona basi amekwisha. Tena kumbe kuanzia mwanzo wa maisha yake hajafanya kitendo hiki, kumbe anakusudia zile dakika 5 zile alizopita kwa mamake pale hajafanya zina, zile za pale, huko kwingine keshafanya shauri yake tena. Sasa mnawaweza wanawake au hawawezi? Saa nyingine wanakuhurumieni tu, lakini kama wanataka kukupeleka mkiki watakupeleka mpaka pressure itapanda. Itapanda pressure. Msikitini utakuwa hatukuoni. Huhudhurii katika mahafali yetu. Na alikuwepo khatibu mmoja. Khatibu huyu alikuwa ni mutafawiq, anatoa lecture inatoka katika moyo inaingia katika moyo. Salatul Jumaa inapendeza katika mji ule kwa sababu ya khutba ya khatibu yule. Siku miongoni mwa siku kina mama wakazungumza, mashaallah, bismillah, mashaallah, wakamsifu khatibu. Khatibu yule ni mutafawiq, maneno yake manake wanasema current affairs, ni mtu ambaye qalbun ila qalbi, jambo linatoka hapa linaingia huko. Watu wanamsifu. Mkewe kasikia, mkewe khatibu akaona hawa wanataka kunichukulia mume wangu, wana wivu. Akamwambia sikilizeni, nikwambieni, huyo khatibu wenu mnayemsifu hutuba zake zote anayetoa mie ndo mtoaji mkuu wa lecture zile. Wale akasema unatuambia nini bwana? Si yeye ndo anapanda mimbar, yeye ndo anahutubu, wewe mbona hatukuoni? Akamwambia lakini mie ndo ninayezitoa hutuba zile, sio yeye. Kwa hiyo fakhri yote inakuja kwangu mie. Akamwambia sawa, lakini vipi utatuhakikishia jambo hilo? Akasema subiri, kesho Ijumaa muangalieni khatibu wenu. Basi khatibu siku hizo alipoingia tu katika ndani nyumbani kwake, anafika anamuona mkewe tayari zalana, manake hasira, amevimba. Akiulizwa sasa usinikamate, akikamata wewe toka na makanzi yako, anafukuzwa. Hajui sababu nini khatibu yule. Nini mke wangu, unataka nini? Kama kuna kitu chochote unakitaka sema. Anambia sitaki chochote mimi leo nataka talaka yangu naende kwetu. Bila sababu yoyote. Anambia ndio, umechoka tu. Mke wangu mimi naye tunatoka mbali hivyo. Ndio, kama tunatoka mbali tushafika, kila mmoja na yake. Kwa hiyo wanawake wana maneno makali, utafikiria atomic. Wakikusudia wanafanya, lakini kama maneno yale na ujanja ule wanaufanya katika dawa, kusingebakia hata mmoja mwovu katika miji yetu. Kwa sababu gani? Sema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha inapata huku na huku, itakapotumiwa ndivyo itakapopata. Wa waraa kulli rajulin kabir imra'a, na nyuma ya mtu mkubwa yoyote nyuma yake kuna mwanamke. Unapomuona mtu ukubwa wake na werevu wake, basi ujue kwamba kafika pale kwa msaada mkubwa wa mwanamke. Ndio maana masociologist wanatuambia almar'atu nisfu almujtama, mwanamke ni nusu ya mujtama. Mwanamke, mimi nataka talaka leo, sitaki chochote kingine. Siku hiyo imefika Alhamis, khatibu hajafanya mudhakara wa darsa ya kesho Ijumaa. Mke anasema tena, mimi nilikuwa nimeshapanga kwamba safari yangu ya kwenda nyumbani ianze kesho siku ya Ijumaa, ndio kesho kwa heri mimi naondoka. Umetoa talaka ukutoa kwa heri. Presha zimepanda khatibu, itakuwaje? Hawezi kumkosa yule, hawezi, kwa sababu yapo mambo ambayo yamefungamana na yeye, anahisi kwamba kumkosa mie mke wangu abadan haiwezekani. Siku hiyo imefika, anamwambia mkewe, basi nisubiri nikitoka msikitini ndio tutakuja tutazungumza. Anambia ukitoa mguu tu wa pili wako atakuwa bibi. Khatibu yuko pale mpaka wakati wamejaa watu msikitini, khutba haijaanza. Mubashir ni yule jamaa anayepandisha watu katika mimbar, anatazama kulia na kushoto, haonekani khatibu.
Bwana labda kasahau, tafute nyumbani kwake. Kaenda nyumbani anakuta mizozo na mkewe, ukitoka natoka na mimi, ukienda na kwenda. Khatibu vipi bwana, tunakusubiri wewe tu, wakati umefika. Basi nisubiri. Kachukua joho lake, hajapigwa pasi, hajafanya chochote, kachukua vitabu vyake huku na huku, huyo mbio vilemba na vipiga njia njia. Ameingia msikitini, kapanda juu ya mimbar, kaanza kusoma khutba. Alhamdulillah. Anawaza sijui katoka kule nyumbani au yupo. Sasa pale kwenye kitabu anaona nyumbani ile picha yote inavutika kule, anaangalia pale, katoka au yupo Khadija. Hutuba ikawa haijulikani miguu wala kichwa. Kashuka chini ya mimbar, watu wakamshusha kwa nguvu, bwana tatuharibia Juma huyu, Juma ina sheria zake bwana, apande mwingine. Kashushwa maskini, kasali, imam kawa mwingine. Mwanamke yule akapita kwa washoga zake, akamwambia, yeye khutba ya leo umeisikiaje? Anasema khutba ya leo miguu chini, miguu juu, kichwa chini. Haifai kabisa. Ikafanya nini maskini? Labda akamwambia basi nilikwambieni khutba ile ilikuwa natoa mie, sasa mie sikutaka kutoa khutba, basi mambo yameharibika. Sasa na kesho Ijumaa itakayofuata, hebu nendeni mkaangalie, sasa nishaamua nitakuja kutoa khutba. Yule imamu alipomaliza sala tu stage ya kwanza nyumbani kwake, akifungua mlango, yupo, alhamdulillah rabbil alamin, subhanallah. Unajua mashehe, mke wangu upo? Anambia nipo mume wangu, usijali tena, nishabadilisha, nisha change mind tayari, tutakaa kwa heri na amani, hamna matatizo yoyote. Anaona chakula kishaletewa, amekula uzuri, alistareheshwa wiki nzima ile khatibu ile kama mtoto mdogo mudalla, kama vile yai. Imefika siku ya Alhamis, kaletewa buku zake za kufanya mudhakara. Ambia mke wangu, mume wangu, mabuku hayo, kesho khutba iwe nzuri, tayari ufanye mudhakara sasa hivi usiku, jiandae mapema. Joho lilifukizwa kuanzia usiku wa Alhamis kwa kila udi, udi wa Kisomali, wa Kibarao, wa Kingazija, wa Kiswahili, kila aina ya nyudi ziko pale. Alhasil, mtu yule asubuhi alipoamka, manake moyo umekunjuka kabisa. Moyo wa binadamu ukifurahi unamwona namna alivyo, unakunjuka moyo wake. Baadaye wakati umefika wa kutoka, mkewe akampiga kilemba yeye mwenyewe, kila kitu anamfanyia, akamwambia sasa tawakkal ala Allah. Ametoka na maconfidence yake. Khatibu akifika msikitini, umma wa Kiislamu uko ndani unamsubiri, akikanyaga mlangoni tu basi alianza kusoma khutba pale pale mlangoni, Allahu akbar, alhamdulillah. Ala, sasa mubashira ala, bado bwana hujapanda juu ya mimbar, unatoa khutba sasa hivi bado wakati. Anaona mimi najiona kwamba nishafika juu ya mimbar, ana furaha, anaona kishafika. Siku hiyo alitoa khutba muwajjiha, khutba muwajjiha, msikiti mzima ukavuma kwa khutba hiyo. Alipomaliza khutba, bibi yule akapita kwa wenzake akamwambia, je, khutba ya leo umeisikiaje? Akasema basi bwana, tunakupa mkono, wewe ndo khatibu. Na kama uamini habari hizi, jaribu uone. Wengine wanagongwa na gari huko kwa sababu kaambiwa kama hujaleta doti mbili za leso usije hapa, na usiku usiniambie kitu. Atahangaika, atakuja kukudanganya, atakwenda kudhulumu, alhasili apate alichoagizia. Na most powerful weapon, wanawake wana silaha kubwa, wanachokitaka kinakuwa. Kwa hiyo Sayyida wa Misri ambaye alimchania Sayyidina Yusuf nguo zake, baadaye ikasema yeye maneno, itakuwaje huyu anataka kumbaka mkeo na wewe unahudhuria? Illa yusjana wa adhabun alim. Kwa hiyo Yusuf aliwafaa baada ya ndoto ilipoonekana, watu wakafanya economy, wakala vizuri chakula chao, wengine wakaweka akiba. Siku za njaa zilipokuja hawakupata shida. Afrasun nasi thalatha, huyu alikuwa mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni sahibatu Musa, ni yule bibi aliyewaandamana na Sayyidina Musa alayhi salam kule Madian. Mtume Musa alipokaa chini ya mti, anasema akawaona binti wawili wanakuja, akauliza ma balukuma la taskiyan, mbona hamnyoshi wanyama wenu mkaondoka?
Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir, si hatuwezi kuondoa dua na lile finiko kubwa la kisima, baba yetu mtu mzima. Fasaqa lahuma, Musa akawasaidia. Thumma tawalla ila dhil, kisha kenda chini ya kivuli cha mti kakaa. Wale wakaondoka, baba yao akawauliza, mbona leo umekuja mapema? Akasema tumempata Msamaria mwema akatufanyia shughuli zote, maji tumepata mapema kwa fadhila ya mtu huyo. Hebu kamuite. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akakupa ujira wa yale ambayo umetufanyia. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita. Baba alipojiliwa na Musa akamwambia, la, nieleze habari yako. Akamweleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akamwambia, la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin, usiogope, umekwisha kuokoka. Lakini kuja pale alifika vipi? Binti yule aliyokwenda kumwita Musa alikuwa mbele, Musa alikuwa nyuma alayhi salam. Sasa Musa akaona, hii fitna, bibi huyu yuko mbele, mie niko nyuma yake, na wanawake ni wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal mar'ata tuqbilu ala surati ash-shaytan wa tudbiru ala surati ash-shaytan, mwanamke anapokupa uso anakupa uso wa shaytan, na anapokupa mgongo anakupa mgongo wa shaytan. Yani mwanamke ni mtihani usoni kwake na nyuma yake. Anapokujia shaitani anasimama katika bapa lake la uso, anakwambia unzur ila ainaiha, ewe mtizame macho yake. Macho yake uyuna kahila, yametiwa wanja, macho makubwa na hivi na hivi, yanakufitinisha. Unzur ila unukiha, ewe muangalie shingo yake, shingo ndefu kama ya tiga na hivi na hivi. Hebu muangalie pua yake, akuna al-anf na hivi na hivi. Kila kitu anakusifia sheitani kwa sababu yuko katika uso. Kisha shaitani anashuka kidogo mpaka chini ya kifua chake, hebu angalia kifua chake, na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio pale mtu anasema wallahi tutakufa sote, hakuna ukimwi, kuna chochote, kwa sababu kaona mambo ambayo kwamba hajawahi kuyaona. Anajiambia kwamba hapa mie nikifa nikipotelea mbali, kwa sababu kaona jambo zito. Tena baadaye mgongo anapokupa vile vile, ndio watu wanaambizana kila kukicha, wanawake wasipovaa vizuri, wanawake wasipojiheshimu, wakafuata amri ya Mwenyezi Mungu katika mavazi, au wakaufuata utu wa kibinadamu kuvaa vizuri, utakuwa na mitihani isiyokwisha mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema fa idha raa ahadukum, atakapoona mmoja wenu kwa mwanamke huyo alokuja kwa sura ya shaitani na akampisha akawa na sura ya shaitani, atakapokiona kitu akakipenda, falyati ahlahu, basi amwendee mkewe, fa inna ma'aha mithlu alladhi ma'aha, atakipata kule kwa mkewe kile anachokitaka kwenda kukipata kule. Kule anakotaka kwenda asiende, kwa sababu ile ni njia ya haramu. Arudi kwa mkewe, atakwenda kutulia kule kwa mkewe. Sasa mtihani mkubwa ni wale waliokuwa hawana wake, sijui watarudi wapi. Na mimi nawatahadharisha vijana kazi yao ya kujisugua sugua sehemu za siri waache, kwa sababu ni adatun sayyi'a, ni tabia mbaya. Mkono unapita, mkono unapita, unakwenda katika sehemu za siri, mtu anajichezea huku na huku, mpaka baadaye anakuta mambo yote yameharibika. Na wanapenda, ninasikia wengine wanakamatwa kwenye vyoo vya msikiti wameanguka. Ni habari kubwa hii ambayo vijana wanakuwa hawataki kuoa, hawataki kuoa. Kazi yao wanafanya masturbation, basi ndio mkewe, mkono ndio mke wake. Mkono unakuwaje mkewe? Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu kakujalieni, amekupeni watoto wa kike, wake zenu muwaoe mpate kutulia. Sasa kama hukuwa na mke, ndio ule utulivu unakuwa unakosekana. Ndio mkono unapita huku na kule, mara unaonekana ndani ya msikiti umeanguka, ukitizama unaonekana mambo yote yameharibika.
Kwa hiyo muache tabia hiyo vijana wa Kiislamu, wako wanawake oweni. Na Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Abdullah anasema kuoa kwake ni muhimu, hata kama zimebakia siku 10 katika life yake hana mke, atatafuta mke kwa ajili ya kuogopea fitna. Wakati huo fitna hamna, ni ndogo sana ukikompea na fitna zetu za leo. Sasa leo imekuwa kama ni wajibu mtu kuoa kabisa kwa sababu ya fitna zilivyokuwemo katika mitaa yetu. Hali ngumu, utakuta mtu kavaa hakuvaa, kasia aria, uchi si uchi, na ukimwangalia jamali ya sura yake na umbo lake ni fatina. Kijana wa Kiislamu dondenda linamtoka mambo ya wewe Waislamu. Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia binti yule, siri warai, usiwe mbele yangu, kuwa nyuma yangu, wala tamshi amami, wala usitembee mbele yangu, fala rubbama laiba alhawa'u bithawbik fa ara ma la uhibbu an ara, pengine upepo utakuja utainua nguo yako nione mambo ambayo sitaki kuyaona. Wa idha raaitini dalaltu at-tariqa farmi amami bilhasa, na ukiniona nimepotea njia nipige hata kwa jiwe, niko radhi ili nipate kubadilisha njia. Kafika Musa, binti yule akasema, ya abati istaajiruhu inna khaira man istaajarta alqawi alamin. Hii ilikuwa farasa, mpe ujira huyu awe ndo mfanyikazi wetu, kwa sababu huyu ni mtu bora, ana sifa mbili, ni mwenye nguvu na ni mwaminifu. Kwa hiyo alitasawar na akasibu. Musa alikuwa hivyo, alikuwa na nguvu, ilikuwa nguvu zake Musa ni sawa sawa na nguvu za watu 10, nguvu zake yeye mtu mmoja, na alikuwa mwaminifu kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu alikuwa Abu Bakr as-Siddiq, aliposema mimi namtawalisha baada yangu mimi kuondoka Omar ambaye ni adal, atafanya uadilifu na ni mbora wenu, alipata. Tutaona uadilifu wa Sayyidina Omar katika historia. Alipoeleza haya Sayyidina Abu Bakr, tunarudi Waislamu baada ya kwenda katika kuchuma katika kila bustani huwa tukaona vijana namna walivyofurahi kulingamana na mada hiyo, lakini tuache mikono isipite huko. Sayyidina Abu Bakri akawaambia Waislamu, astakhlifu lakum Umara, nitakuachieni khalifa baada yangu mimi kuwa ni Umar, wa inni azunnuhu sayadil, na dhana yangu kubwa kwamba yeye atafanya uadilifu. Wa in fa'ala ghaira dhalika fakullu mri'in maktasab, akienda kinyume na hilo basi kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe siku ya Kiyama. Lakini ninapomdhania mimi ni hivi. Kamaliza pale Abu Bakar akamwambia, ya Uthman uktub, Uthman njoo uandike. Sayyida Uthman alikuwa katibu mzuri, alikuwa mmoja katika watu walikuwa wakiandika barua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uktub, andika. Uthman akaandika, niandike nini? Akamwambia, hadha ma ahidahu Abdullah Abu Bakr as-Siddiq, hivi ndivyo alivyoanza kutaka Abu Bakri, na ndiyo plani yake Abu Bakri, na ndilo aliloona Abu Bakri litafaa katika maisha ya Waislamu. Siku ambayo ipi? Yauma khurujihi min ad-dunya, siku ya kuondoka kwake duniani, wa dukhulihi al-akhirah, na kuingia kwake akhirah. Kaona nini Abu Bakri? Raa an yastakhlifa alaykum, ameona Umar akuwekeeni kiongozi khalifa Abu Bakri ambaye atakuwa ni Umar khalifa huyo. Lakini Abu Bakri alipofika an yastakhlifa alaykum, akazimia, akapata ile maradhi, maanake amemkumba mpaka akazimia. Uthman akawa anasubiri an yastakhlifa alaykum man, nani atawali? Uthman kaandika Umar bila ya kumsikiliza Abu Bakar, kwa kuogopa kwamba kama huyu ndo keshakufa itakuwa fitna hapa. Kwa hiyo mimi najitahidi katika jambo an yastakhlifa alaykum Umar, anatawalisha baada yake yeye kuondoka Umar. Abu Bakri baadaye muda mfupi akapata tena kurudi, akamwambia ikra, hebu nisomee tumefika wapi. Uthman kasoma mpaka yastakhlifa alaykum Umar, akaona umeandika wewe jambo hilo? Akasema ndio, khiftu alfitna, nimeogopa kutazuka zogo kama umekufa, nikaona bora niitie kabisa. Akamwambia barakallahu lak, Mungu akubariki. Allahu akbar, kapiga takbiri pale pale, ishara ya kupendezwa na jambo lile.
Thumma madha, kisha nini? Kamaliza Uthman, ikafungwa barua ile. Kamwita Umar, kamuhusia yale alikuwa anataka kumuhusia, kamaliza. Kisha kamwita binti yake Aisha, kamwambia Aisha, innaki ahabbu nnasi ilai, wewe ni mtu ninayekupenda zaidi kuliko wote, na mimi nimeacha mali fulani, kwa hiyo mali hiyo ni yako wewe na ndugu zako. Walikuwa na ndugu zake Sayyida Aisha, ndugu zake walikuwa wote walizaliwa sita, watoto wa kike watatu na wa kiume watatu, Abdullah na Abdurrahman na Muhammad. Sasa shakika wake Aisha alikuwa nani? Abdurrahman ibn Abi Bakr. Abdullah alikuwa kishakufa katika vita vya Taif. Kwa hiyo kabakia Aisha na Abdurrahman na Muhammad. Zainab hapa hajazaliwa. Sasa anamuhusia, anamwambia mwanangu, binti yangu, mali itakayokuwepo ingelikuwa wewe ndo peke yako, napenda uchukue wewe yote, lakini una ndugu zako wawili na dada zako wawili. Aisha akamwambia ndugu zangu wawili, naam, Abdurrahman na Muhammad, lakini dada ninaye mmoja tu ambaye ni Asma na mimi basi. Sasa unaniambia nina dada wengine wawili, yani mimi ni watatu. Akamwambia ndio, yuko dada yako mwingine anakuja. Akamwambia mke wangu Habiba bintu Zaid ibn Kharija ana mimba, ni mjamzito, na mimi nadhani kwamba atazaa mtoto wa kike. Abubakar akamwambia ninavyodhania mtoto yule anayekuja ni mtoto wa kike, na kweli alimzaa Umm Kulsum. Abubakar kishakufa. Ndio tukasema huyu Umm Kulsum hakuwa sahabia kwa sababu alizaliwa baada ya mtume kufa. Kwa hiyo mtu akizaliwa hakumuona mtume anakuwa sio sahaba. Baada ya muda, siku hiyo Mwenyezi Mungu akapenda Sayyiduna Abu Bakari aiage dunia. Kabla ya kuiaga dunia akamuuliza Aisha, ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Aisha akamwambia leo yaumul ithnaini, ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ni siku ile ile alokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia fa inni arju baina al-laila, mie nataraji kwa Mwenyezi Mungu safari yangu labda itasimama baina ya usiku huu wa leo, siku hii alioondoka kipenzi changu Mtume Muhammad. Na kweli malakul mauti aliingia akachukua roho yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu usiku wa siku ya Jumatatu. Usiku huo Sayyiduna Abu Bakri akafunikwa burda ile. Baadaye watu wakaangalia wasia wa Sayyiduna Abu Bakr. Wasia wake ulikuwa unasema, tughassiluni zawjati Asma'u bintu Umais, atakayenikosha mimi baada ya kufa ni mke wangu Asma binti Umais. Tumesema Sayyida Asma alikuwa mkewe Sayyiduna Jaafar, shahidi wa Mu'ta. Alipokufa akaolewa na Sayyiduna Abu Bakr. Alipokufa Sayyidina Abu Bakr akaolewa na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyida Asma kapata fursa ya kuwa na masahaba watukufu wakubwa hawa. Kwa hiyo mimi nitakapokufa mkoshaji wangu ni mke wangu, na Asma ni mwanamke wa kwanza katika Uislamu kumkosha mwanamume, na inajuzu mwanamume kumkosha mwanamke kama ni mtu na mkewe. Kwa hiyo unafaa kukoshwa na mkeo, kwa sababu mkeo Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, ni kama vazi lako, anajua kila kitu chako. Sasa kama huna mke huna nguo, unakwenda uchi tu kokote unakozunguka. Sayyiduna Abu Bakri akasema watusaiduha, na msaada wake atakaoupata Abdurrahman. Abdurrahman kazi yake itakuwa anamsaidia mama yake huyu, yani khalati yake kumkosha. Kwa hiyo alomkosha Abu Bakri ni Sayyiduna Abdurrahman mwanawe na Sayyida Asma'u bintu Umais mke wake. Nani aliyemsalia Abu Bakr? Mtume alisaliwa na watu jumla jumla, wanaume, wanawake na vijana. Hakuna aliokuwa imamu katika janaza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu wengine tunasaliana. Kwa hiyo imamu wa Abu Bakri katika salatul jinaza alikuwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, akasali arba'a takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akatoa salam.
Mpokezi wake aloshuka katika kabri, alishuka katika kabri yake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab na Sayyiduna Uthman ibn Affan na Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah na Sayyiduna Abdurrahman ibn Abi Bakr mwanawe. Watu wanne hao wakashuka katika kabri, wakamweka Sayyiduna Abu Bakr chini ya bega kidogo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu kaburi zao ziko sawa, lakini ya Abu Bakr imeshuka kidogo chini ya bega lake Mtume, pale ndo kichwa chake kikaelekea karibu na kaburi la Mtume. Umar kaburi lake liko chini kidogo ya kaburi la Mtume, lakini liko pale pale, lakini karibu na miguu kidogo. Kwa hiyo wale ni masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamezikwa pamoja. Hapa ni ndani ya nyumba ya Sayyida Aisha. Kitanda alichotumia ni kile kile alichobebewa Mtume. Kitanda kimefungwa na kamba za lifu, na maiti zamani zilikuwa zinabebwa, unamuona pale juu kafungwa fungwa, sio kama leo tunabeba katika janaza ambalo anastiriwa yuko ndani. Ni sawa sawa, zamani walipokuwa akibeba ilikuwa anambeba vile na vile, inakuwa mtu anapata mauidha makubwa zaidi, kwa sababu anaiona hasa maiti ile, anapata ile hofu, anakumbuka kifo. Kwa Abu Bakr kabebwa na kitanda kile kile alichobebewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitanda hiki kilikuja kununuliwa baadaye kwa zaidi ya dinar 4000 na mmoja katika ukoo wa Sayyiduna Muawiya, wakiweka katika matahif, ukiweka kumbukumbu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Abu Bakri akazikwa, na baada ya kuzikwa Waislamu walikuwa washachaguliwa khalifa wao. Kwa hiyo njoni inshallah tuanze tena historia ya batalul akhar, najmul akhar, steering wetu wa pili Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na kesho inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia uhai na uzima, tutaanza historia ya Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu an Abi Bakr wa radhiyallahu an Sayyida Aisha wa radhiyallahu an Umar wa radhiyallahu an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum